Katika jambo la muhimu sana katika maisha au katika mtu yeyote ambaye unaishi ndani ya nchi ya Tanzania ni kumwomba Mungu aibariki nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu Mungu akiachilia baraka ndani ya nchi au taifa lolote ambalo lipo na lina baraka ya Mungu, huwa kunakuwa kuna baraka ya mafanikio ndani ya hiyo nchi. Taifa letu la Tanzania limebarikiwa sana kuwa na baraka hasa kwa wakulima, wafugaji, na amani yetu ndio imekuwa ni silaha kubwa sana ambayo tunaweza kuitumia na kujivunia ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Wachungaji, manabii, mitume, maaposto wote wanaipenda nchi ya Tanzania kwa sababu ya amani. Na Mungu anainua watumishi wengi wengi ndani ya Tanzania kwa sababu ya nini? Ya amani, ya baraka. Ukisoma katika kitabu kimoja cha Mwanzo 12 mstari wa kwanza inamwambia toka wewe katika jamaa zako, nenda katika nchi nitakayokuambia. Unajiuliza nchi nitakayokuambia ina nini? Ina baraka. Ni muhimu sana Tanzania au mahali unapoishi pawe na amani, ili baraka ya Mungu iweze kuingia na kugusa nchi na kuwasaidia watu wengi. Na mimi leo ninaiombea taifa la Tanzania, Mungu akalibariki. Na wewe unayenisikiliza ambao unaishi ndani ya nchi ya Tanzania, Mungu akaguse maisha yako. Kwa sababu gani? Ya baraka iliyopo ndani ya nchi. Barikiwa sana, Mungu awe pamoja na wewe. Usisahau kusubscribe na kulike.